Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Lakini mwaka 2024 wanafunzi wote waliofanya mtihani wa darasa la 4, mtihani wa upimaji wa kitaifa, walifanikiwa kuendelea na darasa la 5 kwa ufaulu mzuri. Na mmojawapo tunaye mwanafunzi anaitwa Angel yule pale, yeye anaandikia mdomo lakini alipata wastani wa B katika ufaulu wake.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nipo hapa katika kituo cha Hombolo cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum. Leo siku ya Karume Dewe, nimeona nije hapa kugawa kiti mwendo kwa huyu mtoto ambaye ni mlemavu wa viungo, lakini huyu mtoto ana rafiki yake anaitwa Bilatifa. Bilatifa ni mtoto mzuri, anamuona ana macho yalipendeza, ana macho mazuri, lakini kwa kitu ambacho nimevutiwa zaidi, watu wenye ulemavu wamewajenga, hata wale ambao wanaweza kuwasaidia wenzake. Huyu mtoto Angel kama unavyomuona hatembei, ana ulemavu, lakini alichofurahia yeye anasema yeye anampenda sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amemwandikia jina lake kwa kutumia mdomo. Kwa kweli nimevutiwa sana. Mheshimiwa Rais, hiki ni kizazi chako na wewe mwenyewe ni shahidi, unawapenda watu wenye ulemavu na unakula na watu wenye ulemavu. Lakini vile vile hapa nimempata mtu mmoja, yeye anajiita Majaliwa Kasim Majaliwa. Huyu hapa ni Majaliwa Kasim Majaliwa, ni mtoto wake Majaliwa, na mwenyewe anasema yeye anampenda Majaliwa kama jina lake amejiita Majaliwa. Nia na madhumuni kwa kuwataja watoto. Hiki kituo kama mnavyokiona kina katika mazingira magumu, vyoo vimefurika, hawana nguo za kuvaa, wanahitaji mahitaji, wanapata kina watoto 80, lakini bajeti ya chakula ni milioni 1. Imagine milioni 1 kwa watoto hawa haitoshi. Watoto hao wanahitaji mambo mengi. Watoto wengine wa kike wameshakuwa watu wazima, wanahitaji mataulo yao. Hawa watoto wengine wanahitaji kofia, mafuta ya kupakaa, mafuta ya ngozi kuzuia kansa. Lakini vile vile hawa watoto wengine wanahitaji mahitaji maalum ambayo ni wheelchair, na kwa ajili ya hiyo wanahitaji vitabu na kila kitu. Nitakuja tena baada ya wiki mbili. Tunahitaji daftari kwa ajili ya kuwapa watoto hawa, kalamu, mabegi yao ya migongoni, mashuka, yote tunahitaji kwa watoto hao. Kwa yoyote ambaye Tanzania ataguswa, tunaomba msaada huu uje mara moja. Hatuhitaji sana pesa, tunahitaji vifaa. Tukipata nguo, tukipata nguo za mitumba, tunataka kuhakikisha watoto hawa wenye mahitaji maalum wanapendwa. Mungu awabariki sana na Mungu awakuze.